Naam, mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili, wakati ambapo tunazungumzia masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine, na ilivyo desturi kila siku ya Jumatatu tunaangazia darubini ya afya. Siku ya leo tukiangazia swala hili ambalo limechipuka kweli kweli kuhusiana na upweke miongoni mwa vijana, katika lugha ya Kimombo wanasema loneliness among the youth, na ndo masuala ambayo tutakuwa tunayazamia. Na vile vile mtazamaji, ni vizuri pia ni kuarifu kuwa tuko na wageni studioni, nitakuwa nasema nao waweze kutuarifu swala hili liko vipi, ni vipi tunafaa kukabili upweke ambao unajitokeza miongoni mwa vijana. Na utafiti unaonyesha kwamba kati ya vijana ambao wako katika miaka 15 hadi 29 wanapitia changamoto hii. Na hivi sasa tupate taarifa ambayo imeandaliwa na mwandishi wetu Elizabeth Atieno, tusikie ni kipi kinajiri tukizungumzia swala hili la upweke miongoni mwa vijana.
Ijapokuwa inasemekana kuwa tatizo linaposimuliwa basi linapokea suluhu na afueni hata kidogo. Wasiwasi sasa umetanda kuwa wanaume humu nchini, hususan walio kati ya umri wa miaka 15 hadi 29, hawajitokezi kuzungumzia baadhi ya matatizo wanayopitia, na hivyo basi sasa wanaishi kwa hali kuu ya upweke, wengi wakihisi na kuamini kuwa hakuna anayewaenzi. Washikadau wa afya ya akili wakitoa wito kwa jamii kuwapa masikio kwa vijana hawa.
Loneliness, for example, that are becoming almost epidemic. And so we need to find ways of how do we engage with our community members.
A history of depression, it could be elements of substance abuse, but also elements of job loss.
The single biggest change I think will be important is to have more conversations like this, allowing people to be in the room and co-design the solutions.
Vijana wanasisitiza kuwa upweke si kuwa peke yako tu, bali pia ni kuhisi kuwa hakuna anayewajali, na hivyo basi jamii ina jukumu la kukabili hisia hizo.
You want teachers who you can confide in, have people who you can trust, but often, most of the times, we don't have this, and I wonder why.
Vijana wengi wameingia katika hali ya upweke wanapopata ari ya kuhisi kutambulika katika jamii. Cha kushangaza ni kwamba hata wanapojishirikisha na kujumuika na wenzao au vikundi vya watu, bado wanahisi kuwa hakuna wanayeweza kuamini na kufunguka kuhusu changamoto wanazopitia maishani.
How can we give them purpose in life? How can we actually make sure that they have hope for the future?
And when you're suffering from a mental health condition, mind you, you may not know, but those people around you can be in a position to point it out.
From my personal point of view, I struggled with depression when I was in campus, and that led to a lot of life changes.
And this calls for empathy, compassion. Be kind to the next person. Ask them how you're doing. Don't make things all about you. Don't make them feel like they are weak. They are not weak. They are strong. If they came to you and spoke to you, they are very, very strong.
Kwa vijana wanaokabiliana na upweke, wengi wamefikia kujitia kitanzi, swala ambalo bado ni donda sugu katika jamii, ikizingatiwa kuwa zaidi ya watu 700,000 wanajitia kitanzi kila mwaka, huku wanaume wakiathirika pakubwa. Hapa Kenya, kaunti ya Nyeri inaongoza kwa haya.
We were getting alarming data from Kisumu and Nyeri, and they were really highlighting about the men. And from that data, we were able to see that they were really pinpointing that men strive to actually resolve to more dangerous ways of actually ending their lives.
Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Naam, shukran sana Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, ndo taarifa ambayo inatufungulia kipindi hiki tukiangazia upweke miongoni mwa vijana, na umeweza kuyasikiliza mwenyewe. Kuna mambo mengi ambayo yanachangia, tutakuwa tunayasikiliza kutoka kwa wataalam wa masuala haya ya afya ya akili, na vile vile mtazamaji, tutakuwa tunapata hisia za vijana hapa studioni kuhusiana na swala hili, tuweze kujua, je, vijana wanajitokeza wakati ambapo wanapatikana ama wanapatwa na changamoto hizi. Hayo yote Kwa tunayaangazia papa hapa ndani ya TV47. Endelea kusema nasi, na ni vizuri zaidi mtazamaji pia kututumia rafa fupi, vile vile tupigie simu studioni live ili tuweze kusikiliza hisia zako, na tunakuuliza unadhani ni sababu gani kuu zinazochangia upweke miongoni mwa vijana? Unadhani ni sababu gani kuu zinazochangia upweke miongoni mwa vijana? Ndio swali ambalo tunakuuliza ukiwa pale nyumbani, ukiwa mzazi, ukiwa kijana, basi unaruhusiwa kusema nasi na vile vile kutuma hisia zako kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Niwatambulishe wageni wetu ndani ya studio moja kwa moja ili tuanze mazungumzo yetu. Aliye karibu nami ni Daktari Nelly Otieno, ni mwanasaikolojia na anafanya shughuli zake za kushauri kutoka katika eneo la Restore and Renew Wellness Group. Karibu sana Daktari Nelly Otieno. Vile vile mtazamaji, kwenye hapa mbele niko naye Daktari Joseph Nyamiobo ambaye ni mtaalamu wa afya akili na anatekeleza majukumu yake na kushauri katika hospitali ama ukipenda Chiromo Hospital Group. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Vile vile mtazamaji, pale nyuma tuko na binti pale anafahamika kama Sabrina Amboka ambaye ni mshauri wa vijana na vile vile mwanafunzi kutoka St. Paul's University. Karibu sana.
Asante.
Vile vile mtazamaji, tuko naye Lamek Wekesa ambaye ni mwanafunzi kutoka chuo cha Nairobi ukipenda UON. Karibu sana. Na vile vile mtazamaji wa mwisho niko naye Daniel Mutua ambaye ni kiongozi wa vijana. Karibu sana Mutua.
Nashukuru.
Na mtazamaji, hao ndo wageni wetu asubuhi hii ya leo ambao tutakuwa tunasema nao kuweza kusikiliza hisia zao, na vile vile madaktari watatushauri ni kipi hiki kinafaa kufanyika ili tuweze kukomboa kizazi hiki, ikizingatiwa kwamba humu nchini takriban asilimia 75, 75 ni vijana, asilimia kubwa zaidi. Na ikumbuke kwamba kulingana na utafiti na tumesikiliza taarifa yake Elizabeth Atieno, ni kwamba vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 29 wametajwa kuathirika na swala hili. Katika lugha ya Kimombo wanasema ni epidemic, kwa sababu wanasema ni janga ambalo liko nasi. Na moja kwa moja ni washirikishe wadau, karibuni sana. Nikianza nawe Daktari Nelly Otieno, nilivyowatambulisha hivi sasa tunazungumzia janga la upweke miongoni mwa vijana. Je, ni swala ambalo limekuwepo au ni swala ambalo limetukuta kwa sasa bila kutarajia?
Josh, hili swala limekuwepo kwa sababu vijana tangu utotoni wakati wanapokuwa wakipewa mawaidha waambiwa kuwa mgumu, usiwe kama mama, usiwe kama msichana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hawapati nafasi ya kuwa wao wenyewe. Wanatakikana, wamewekewa kama for example viwango ambapo lazima wawe. Kwa hivyo wako lonely kutoka mwanzoni, lakini hawana ile freedom ya kuwa kujiexpress, kwamba waweze kusema kweli hivi ndio vile nahisi na ni mimi ninavyohisi hivyo, si kwa sababu ninajilinganisha na mwingine.
Ndio. Naam. Naam.
Naam.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Daktari Nyamiobo, tumezungumzia swala hili, amegusia vijana haswa wa kiume. Jamii zetu kuna namna ambavyo zimefanya wanaume haswa, na ukiangalia sana wale ambao wanajiua kwa kujitia kitanzi kwa asilimia kubwa ni wanaume, na tumeona kati ya miaka 15 hadi 29. Tukizungumzia swala hili la jamii, unadhani kwamba jamii inatenda haki kwa haswa vijana wa jinsia ya kiume?
Asante sana. Kwamba kwanza ni cha muhimu kujua ni kwamba ukifanya takwimu uangalie nambari zinasema kwamba wale ambao wanajaribu kujiua ni wanawake, jinsia ya kike kuliko jinsia ya kiume.
Naam.
Lakini wale ambao wanafanya hicho kitendo mpaka wanalikomesha kabisa, wanakuwa wameaga kwa jinsi ya kujitoa uhai, sana sana ni wanaume wenye jinsia la kiume.
Naam.
Na sababu sana sana ni kwa sababu unapata wanatumia jinsi za hatari kuliko za wenye wa kike. Unapata kwa sababu ni za hatari wanakuwa wana manage to complete the suicidal attempt. Sana sana unapata hao wa kiume, jinsi ni Daktari Nelly amesema, hatuwafanyii vizuri sana kwa sababu inapata wanaambiwa kwamba wao ni wanaume, wanafaa kuwa what we call stoic, kwamba hawafai kusema kwamba wako na any form of weakness ama unyonge wowote.
Unyonge.
Na sasa ikikuja hivyo inabidi tuanze kuhamasisha Watu waendelee kuongea kuhusu hili janga. Uzuri ni kwamba for the past couple of years unapata wameanza kujitokeza sana. Unapata sisi kama wanaume tumealikwa kuongelesha wanaume wengine kuhusu shida za kiakili.
Naam.
Yeah, kwa hivyo tunaendelea, tunaelekea huko lakini hatujafika bado.
Hatujafika. Naam, shukran sana kwa hilo. Daniel Mutua, wewe ni kiongozi wa vijana na najua unatangamana na vijana wa jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Tumeona kwamba vijana ambao ni wa jinsia ya kiume hawazungumzi. Jamii imesema kwamba usikuwe kijana legalega, lazima ukuwe kijana ambaye ni mjasiri wa kujituma. Unadhani swala kama hilo linaathiri vipi ukuaji wa mtoto ama kijana wa jinsia ya kiume?
Asante sana kwa mwaliko huu kuongelea swala hili linalowaadhiri vijana.
Ndio. Naam.
Jamii imemtelekeza kijana ambaye haswa ni mwanaume, kwa kuwa pale kijana akilelewa anaambiwa kuwa mgumu, mwanaume hafai kulia na mambo kama hayo.
Ndio.
Pia unapata ya kuwa wanaume ni ngumu sana wakaweze wakati wako na shida hawawezi ongea, hawezi chukua fursa hiyo kuongea na mtu yote ambaye atakayeweza kuwasaidia. So jambo hilo linaathiri sana jinsia ya kiume kwa kuwa kwa side ya jinsia ya kike wanawake wako na, they are very open talking to other women about their issues and they solve them harmoniously.
Ndio.
Yeah.
Naam, asante sana. Wekesa, labda katika ukuaji wako hadi umefika sasa hivi, umepitia changamoto zozote za kuambiwa wewe ni mwanaume, lazima uwe mgumu kama mwanaume? Umeshapata kuambiwa hilo?
Naam, kusema ukweli hayo ni mambo wanga tunaambiwa kila wakati. Sasa ni sisi, lakini sijua kuna mambo mengine tunaambiwa, lakini ukiona nakuwa magumu na ni lazima ukiambiwa labda ni mtu mwenye umri mkubwa kuliko, ukikataa kufuata atakwambia hai, ona sasa huyu ni kama anaenda venye anajisikia. Sasa inabidi unafuata, lakini sio venye sisi tunataka. Lakini kuna yale anayotuambia ambayo ni mambo mazuri, unaona yanaambatana na yenye tunaweza fanya pia. Lakini kuna yale mengine inakuwa a little bit tricky kidogo.
Kumaanisha kwamba hivi sasa uhamasishaji, angalau alivyosema Daktari Nyamiobo kwamba uhamasishaji umeanza kusaidia vijana haswa wa kiume kujitambua.
Naam, na ni ukweli.
Naam.
Juu ukipata wanaume wengi hatupendi kuongea.
Ndio.
Na changamoto tunazopitia ni mingi sana ukilinganisha na jinsia ya kike.
Naam.
Juu hao pia wanaweza tangamana na marafiki zake wanawake waongee, alafu utapata wanapata kusuluhisha hilo jambo. Lakini kuja jinsia ya kiume ni ngumu sana mtu kuja kuwa open na kuja kuongea na watu. So unapata na jinsia wa kiume hao ndo wameathirika sana hili swala.
Naam. Naam, shukran sana kwa hilo. Tumsikilize binti katika upande ule wa pale nyuma, Sabrin, tukizungumzia maswala haya, naelewa fika tunapozungumzia maswala haya unapata kwamba vijana wa Gen Z wako kwenye mazungumzo na ndo gumzo ambalo liko kwa sasa. Mnalipokeaje hili swala la upweke, kwa sababu limetajwa sana kuathiri vijana wa Gen Z?
Kusema kweli, vijana the youth are experiencing loneliness, and we have some of the things that the causes of that loneliness.
Ndio.
Maybe unapata wanakosa msaada kutoka kwa wazazi, lack of parental support. Unapata mzazi anataka unapokuwa labda ushafikisha umri wa miaka 18, we have some of the expectations our parents expect us to do. Maybe wanahitaji ukuwe ushakuwa responsible, so unaona wanasonga mbali na vijana, wanasongea wale wadogo.
Ndio.
Sasa unapata vijana wana lack your support from the parents. Yeah. And then pia tunaweza sema pia tuko na swala la the joblessness in Kenya, lack of employment among the youth. You find like youth, most of them are unemployed. That makes them to be lonely. Yani unapata mtu ana kazi, anaona hajiwezi. Unapata kama ni mwanaume, mwanaume anatakiwa, we have those societal expectation among the men. Anaambiwa wewe ni mwanaume, ukishafikisha umri Hata wa miaka 27 unafaa ukuwe stable. Unaona sasa ni vigumu, unapata mwanaume anapata huyo ugumu na ako lonely inside kwa sababu anaona mimi sijafika hiyo kiwango, lakini society ina expect ni kuwe hivi hivi. So unapata haezi ongea kwa sababu hata hakuna mtu wa kumsupport, anahisi upweke.
Naam. Shukran sana kwa kauli hiyo. Madaktari niwashirikishe kwa hili. Nianze nawe Daktari Nyamiobo. Unasikiliza alichokisema yule dada na tumesikiliza walivyovisema hao vijana wako hapo nyuma. Hivi sasa swala ambalo linajitokeza ni vijana wanajihisi kwamba bado jamii haijawakumbatia walivyo. Labda katika hili swala la watu kukaa peke yao, ule upweke haswa, je, tunafaa kukabili vipi haswa?
Kwanza ni kuanza na kuongea kuhusu upweke, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunaongea kuhusu upweke katika wale watu wenye wako na umri wa juu kabisa, wale wazee, kwa sababu hao walikuwa wanapata upweke kwa sababu wamepoteza wapendwa wao, wamepoteza familia, wamepoteza wale watu walikuwa marafiki zao.
Ndio.
So unapata wanabaki peke yao na tunaongea kuhusu hilo jambo. Lakini ukiangalia wakati huu, kuna hii upweke imekuja katika vijana kwa sababu ya vitu vingine ambavyo hawajasema pia. Ukiangalia kwamba watu na siku hizi wanatumia mitandao ya kijamii sana. Kwanza wa vijana wakitumia hii mitandao ya kijamii unapata hawatangamani na wenzao jinsi tungekuwa tunatangamana na wenzetu wakati tulikuwa vijana, wakati tulikuwa tunakaa kwa labda tunaingia katika mtaa tunakaa na watu tunaongea na wenzetu. Pia ili janga la COVID lilisumbua sana kuleta upweke katika jamii na sana sana vijana, kwa sababu huu ndio wakati walikuwa wanakuwa watoto wakubwa, wanafaa kuwa na watu wengine, lakini ugonjwa umewaambia wasitangamane, watengane, wakae nyumbani ama distance socially.
Ndio.
Kwa hivyo wakati huu hii janga ya COVID imeisha, cha muhimu kwa sasa ni kwanza kuwahamasisha kurudi kuwa wanafanya vitu kama jamii badala ya kutumia hizi mitandao za kijamii. Kwa hivyo ikuwe more of open than social. Upate hata kuanzia kutoka kwa serikali kuja hadi chini, tungehamasisha serikali na vitengo kadhaa vya nchi wajaribu kukuwa na labda sports grounds, ama unapata kuna maeneo ambayo yamewekwa ambayo vijana wanaweza kuja na wakae pamoja na wafanye vitu zinazowasaidia. Pia shuleni, shule zinajaribu sana kusaidia katika utangamano, na pia sasa katika familia yenye ni the smallest unit, pia tunawahamasisha kwa kuwapatia haya mawadhi tukiongea katika runinga.
Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari Nelly, hivi sasa tukizungumzia vijana, naelewa fika wewe kama mshauri wa masuala ya kisaikolojia, kuna namna mtoto anakuwa, anafika umri fulani na kuna mambo yanabadilika on the way. Na hivi sasa tunapozungumzia upweke miongoni mwa vijana, kama wazazi, unadhani kwamba wazazi wanajali swala hilo tunapoendelea kuzungumzia swala hili la upweke miongoni mwa vijana?
Ni kweli Joash, ile kitu ambayo inafaa sana tufanye mara nyingi tunawasikiza kweli, kwa sababu wakati tunapoangalia mambo ya upweke, sijui expectation yetu kama watu wazima huwa ni wapi, kwa sababu vijana wanapokuwa wana feel lonely, kitu ya kwanza wanafanya wanaanza ku withdraw.
Ndio. Ndio.
Unakuta anataka kuwa peke yake, wengine wanakuwa wanaanza kukasirika sana,
Ndio.
na mambo mengi ambayo hayakuwa ya kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo jambo la kwanza ambayo inafaa tufanye kama watu wazima ama wanasaikolojia ama wasaidizi ni kwamba tuweze kuidentify, tuweze kuwasikiza kwa kuona na kutambua ili tujue shida iko wapi.
Ndio. Ndio. Naam.
Tusiangalie tu naona kijana amekasirika, tayari wewe umekuwa mkali na yeye, kwa sababu siku hizi tunaangalia maybe umri umefika, wanafanya mambo ambayo ni tofauti bila kujua nini iko pale nyuma ya hii kukasirika kwake ama kubehave tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo tukiweza kutambua mambo kama hayo, sasa ni kuanza kuwasaidia, kutafuta namna ya kuzungumza na wao.
Ndio.
Mara nyingi vijana, vile daktari hata amesema, si rahisi pia wakuje kwetu, kwa sababu nafikiri kuna lack of hawaamini kwamba watapata huo msaada.
Naam.
Kwa hivyo wanataka kujitenga, lakini wanaposaidiwa vile daktari wanavyofanya ni kuwazungumzia wajue kwamba kuna msaada.
Na kwa hivyo wakija wanaweza kusaidiwa.
Ndio.
Sijui kama nimejibu swali lako.
Naam, asante sana kwa hilo. Na labda hili swala ningependa pia unijibu hili. Kuna hili swala la hawa vijana. Umesema kwamba hawajui kwamba watapata msaada iwapo watatembelea mshauri kupata ushauri huo. Labda hivi sasa tukizungumzia kizazi cha Gen Z, kwa sababu mazungumzo yote kwenye siasa, kwenye uchumi, kwenye masuala ya teknolojia, tunazungumzia hawa vijana ambao wako hapa. Labda katika hiki kizazi, wewe kama mzazi na vilevile ambaye ni mshauri, unadhani kwamba vijana wetu wamejiweka katika hali ya kujisaidia wenyewe au bado ni ile don't care? Kwa sababu saizi wanasema Gen Z wanazungumza, wako na uhuru wa kutosha. Unadhani watasaidika katika swala hilo na tufanye kipi?
Nafikiri bado
Kuna nafasi?
kuna nafasi ya kuweza kusaidiwa, kwa sababu kwa kusema kweli tunawapenda na tunataka kuwasaidia, na ni vizuri waelewe kwamba kuna kitu mambo wanasema experience with time.
Naam.
Vile unavyoendelea kuishi maisha inafundisha mtu mambo mengi sana. Kwa hivyo bado wako mbali kiasi, lakini wakitafuta msaada wanaweza kusaidiwa na wanaweza kufanya bora zaidi kwa kushirikiana na wale ambao wako tayari kuwasaidia.
Naam, shukran sana daktari. Hata kabla tuweze kusikiliza sauti za hawa vijana kuhusiana na swala hilo, umegusia swala muhimu zaidi la mitandao ya kijamii na tumeona kwamba wamekuwa keyboard warriors. Na hata tukifanya taarifa hata hapo jana tuliona kwamba tukirejelea yale maandamano yalifanyika mwaka uliopita na pia katika mwaka huu, tuliona vijana wamejitokeza kweli kweli kupinga mambo kwa sababu wako na sauti ya kuyazungumza peupe. Unadhani sauti zao hivi sasa wanapozungumza kwa njia ya mtandao, kuna namna wanaweza saidika katika kukabili ule upweke kwa njia ya mtandao?
Mtandao pia ni sehemu nzuri sana wa kutumia kupata usaidizi kutokana na upweke unapokitumia vizuri.
Naam.
Ukiangalia kwamba unapata kuna mitandao ya kijamii na kuna pia websites zenye zinasaidia watu kuongea na kupata usaidizi
Naam.
na kuweza kutangamana na marafiki wenye wanaweza saidiana kivyao. Unapata kuna watu wanatumia mitandao ya, let's say kusema, ya kufanya mazoezi kama ya kukimbia. Kuna wengine wanatumia mitandao ya kijamii ya labda ya kupatana na marafiki ambao wanakaa na wanasikiza mziki na mziki ya kuwasaidia. Kwa hivyo mitandao si kumaanisha ni mtandao mbaya, lakini kuna mitandao ya kijamii ambayo inatumika positively kusaidia vijana. Ningetaka kuangazia pia hii mtandao ya kijamii pia imetumika sana kuwafunza na kuelekeza mahali watapata usaidizi. Na tukiangalia hata for example website ya hospitali napofanya kazi, utapata watu wengi wanao kuja kwenye hizo mitandao ya kijamii ni watu kati ya miaka 18 na 35.
Ndio. Naam.
Kumaanisha hao ndio vijana ndio wanakuja kutafuta usaidizi.
Na ni vijana hao.
Na uzuri ni kwamba wao ndio wanakuja hospitalini na wanakuja, na hiyo ndio nawapongeza kama vijana, wanakuja very voluntarily na wanasema, daktari, mimi ni mgonjwa, nataka usaidizi. Mimi niko na shida upweke, na upweke wangu ni kwa sababu labda siwezi, sieleweki na sinapata ni kama watu hawanielewi, na tunaweza kuendelesha na huu mswada tukiongea na wao.
Naam. Shukran sana daktari kwa hilo. Dan Mutua, labda nikuulize swali, iwapo ama wakati ambapo unajisikia uko mpweke, labda unafanya nini? Kwa sababu kuna kijana anakutazama pale nyumbani, unafanya kipi kuhakikisha unajiondoa katika hali hiyo?
Mimi nikijipata nikiwa na mawazo au mafikira imenizidi, au natafuta mahali kuna vijana wenzangu, tunaweza fanya michezo, tunaweza ongelea mambo ya teknolojia, tunaweza ongelea mambo ya siasa.
Ndio.
Pia wakati huu vijana wamejitosa katika ulingo wa siasa, pia inasaidia kupunguza yale mawazo.
Ndio.
Unapata ya kwamba kijana akiwa na mawazo hatakaa pale kwenye nyumba peke yake, so ataenda kama kwenye bunge la mwananchi ama kwenye social zenye ziko kwa area zetu, wanatangamana na vijana wenzao, wanacheka, yale mawazo yanaenda chini.
Ndio.
So utapata zile kesi za kujinyonga, juu kujinyonga inakuja ile time mtu ameachwa peke yake, ako kwa nyumba, hana mtu wa kumuongelesha.
Unapata zinaenda tu zikipungua kidogo kidogo.
Naam.
So ile naweza omba ni serikali ikaweze kuwapea vijana freedom of expression, wawapee freedom of assembly. Kwanza nataka kukashifu sana kilichotokea pale jana JCM. Tuliona serikali iliweza kuwazimia mtandao vijana, wakawazimia stima pale, kwa kuwa serikali inaonekana ni kama wanaogopa vijana wakitangamana.
Ndio.
Kwa hivyo serikali ikaweze kuwakubalia vijana wakaweze kutangamana, wakaweze kufanya mambo yao kwa amani, na nchi itaendelea kuwa vile vile. Na pia serikali nataka kuiambia kwamba vijana wamechoka na hii kutenganishwa na serikali, na kwamba hicho hicho wanachoogopa Gen Z wamesema watakipata pale pale.
Ndio.
Asante.
Naam, asante sana kwa kauli yako. Wekesa, ukijipata uko mpweke mpweke hivi, unajisikia uko lonely hivi, unafanyaje?
Naam. Mi mara nyingi huwa naenda kukutana na vijana wenzangu tunaongea, ama wakati mwingine huwa naamua kujitenga kukaa peke yangu.
Ndio.
Juu naona kuna wakati mwingine labda umejipata kwa ile depression, ukijaribu kuambia mwenzako naona ni kama atakusaidia. So the only best option naweza pata ni maybe niende nikae chini nijifikirie kivyangu, alafu ndo akili ikitulia, nijiite mkutano mimi mwenyewe kibinafsi.
Ujiite kwenye mkutano. Ndio. Aha.
Juu maybe wengine ukiwaambia labda hata kupea ule advice utataka ama ile assistance utahitajika. So unaona you opt to be alone. Yeah.
Mhm.
Juu, na pia ukiona maybe wenye nasema kuongelea mitandao, juu umeona ile loneliness, juu ukijaribu kuambia mtu kuongelesha watu, naona ni kama hawakusaidii. So na opt kuwa lonely, maybe uende kwa mtandao, jaribu kuona kama utapata ule usaidizi unahitaji.
Ndio. Mhm.
Na pia labda kuongezea kidogo, akisema juu maybe upweke tunaongelea labda hapa peke yake. Lakini ukienda huku nyumbani tuseme vijijini ama mahali popote, tuseme vijana wenye wako hapo hivyo wanaweza saidika kiaje? Juu maybe sisi huku tunaweza access maybe medical facilities tusaidiwe, ama mahali popote hawa advisors wenye wanatuweza kusaidia sisi.
Ndio.
Lakini sasa hawa watu wa chini maybe wenye waishi karibu na hospitali, ama ile hospitali yenye ukapata maybe haina zile facilities zenye zinaweza hitajika kuwasaidia. Nao watasaidika aje?
Naam.
Juu labda anataka ile usaidizi lakini hawezi ipata.
Naam.
No.
Naam, shukran sana kwa kauli yako. Sabrina, tukizungumzia swala hili hili, wewe binafsi ukijipata katika hali hiyo unafanyaje?
Ninapojipata katika hali ya upweke, mimi hujaribu kutangamana na wenzangu ili tuongee.
Ndio.
Vile daktari alisema, wanawake hujaribu kuhandle hii hali ya upweke. We come together, hata kuna chama, kuna women groups, kuna peer counseling groups.
Anasema moshene, eh? Napiga story, mambo yanakuwa.
Yes, we also have them mashinani.
Ndio.
Mashinani kuna hizi chama, wanawake wanatangamana, wanaongelelea shida zao, wanajaribu kusolve. Sasa mimi kama mwanamke, mimi pia nikijihisi upweke, mimi I consult from them. Yeah.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo, na ndo maswala ambayo mtazamaji tunazidi kuyaangazia. Tumesikiliza kauli za vijana na wataalam pia wameyagusia. Hivi sasa ni kupeleke kaunti ya Kisii, kaunti 045. Mwandishi wetu Kombo Alfa yupo tayari. Kombo, wa Kenya wanasemaje kuhusiana na upweke miongoni mwa vijana?
Naam, asante sana Joash Onsare. Nipo katikati ya jiji la Kisii ambapo nitakuwa nazungumza na baadhi ya vijana watueleze kwa nini wao upweke unazidi kuwasonga, ni kwa nini wao huogopa kuzungumza wakati majanga yamewapata au tatizo. Saa wakati utakuwa nazungumza na kijana mmoja aweze kufika hapa. Tueleze wewe kama mzee ama kijana, ukitazama pale runinga, je, unahisi kwa nini huwa vijana wengi wako na upweke na huwa hawataki kuzungumza, wanakaa kwa kivyao na baada wakati matukio yanawapata?
Kwa majina naitwa Joseph Ogega. Mimi naonelea kuwa changing trends, mahali vijana wanatoka rural area wanaingia kwa town. Wakifika kwa town, kuna culture shock ambapo wanajua hawawezi kafungua moyo wao kuongea kwa wale watu ni strangers. Kitu ingine inachangia ni issue ya finance. Huko nyumbani Kwa rural area wamezoea kulima, lakini wakifika hapa hakuna kazi, vitu mingi inawasumbua kama kulipa rent, maneno ya wasichana kutaka ile maneno ya majukumu. Sasa inabidi vijana hata kama wametumia pesa ama wanataka pesa ya kujilinda, inabidi wakae kivyao, washindwe kufunguka.
Je, unahisi kwamba ni kipi ambacho kitafanywa ili vijana waweze kuepukana na upweke huu au kuwa lonely?
Kitu ya kwanza yenye inatakikana, serikali ama vikundi mbalimbali zikuwe zinakuja kusaidia vijana. Mara ya kwanza wanawapa education, civic education juu ya maisha. Maisha si rahisi. Kitu ya kwanza unatakana kujua maisha, it's not an end, it is an option. There are so many options kwa maisha. Kitu ya kwanza wanatakana kujua ni kuwa community ni important sana kwa kumold vijana kuliko wakifuata trends za wazungu ama trends za kigeni.
Naam, asante sana. 3, 2, 1, you can start.
Okay, I think what makes we as the youths not to speak out when you have problems is because of factors like stigmatization, whereby ukitokelezea ukiongea issue yako, watu wanakuview in a different perspective. Pia your friends, kwa sababu what you feel may be different from what the other person feels. So you may speak on your behalf, but others wanakuona in a different views.
Why do you think youths are lonely?
Some kuna venye tu hawa feel free kuongea na the parents, the friends, alafu ni venye pia sometimes you don't get people who can listen you and understand you, so you just end up feeling lonely.
What's the role of the churches and parents in order to make us as the youths to feel not to feel that loneliness?
The church and the parents should play a big role in guiding us, the youths, kwa sababu we all look upon them for guidance and everything, since wamekuwa na bado wako na kuna mengi wameona yenye sisi hatujaona, so they should just act as mentor to us so that we may know what to do.
So unaona sasa kuna pengine tunaweza pata kijana mwingine naye atueleze hapa. Wewe kama kijana unahisi kwamba ni nini kinakufanya kuwafanya nyinyi kama vijana kuwa na upweke mwingi ukitazama runinga?
Unapata mtu anasema nikitoa hii siri yangu, maybe huyu mtu mwenye naambia anaweza niona kuwa sifai ama anaweza niona aje. Juu unaweza pata kuwa kuna mtu hii siri yake inamuuma sana, hii kitu yenye amekuwa akisema ama akiwa ameweka moyoni mwake huwa kinamsumbua sana, lakini anashindwa tu kujiexpress just for the sake of his security ama peer pressure sometimes. Akiona watu wengine wamenyamaza, anadhani eti kunyamaza ni wisdom, kumbe anajipotosha, anapotea.
Ombi lako kwa vijana wengine ni lipi sasa?
Tuwe pamoja, tushirikiane. Huwa ukiwa na shida huwa ujitolee tu kutoka moyoni mwako. Ambia mtu, unajua ukiambia mtu huwa umepona kutoka kwa moyo wako.
Sawa. Naam, asante sana Joash Onsare. Ukisikia tu ndio kauli ya vijana hasa wao wakisema kwamba ni ile kuwa na uoga na mazingira ambayo wao walilelewa. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni Joash Onsare. Langu jina ni Kombo Alfayo kutoka kaunti ya Kisii.
Nam, shukran sana Kombo Alfayo kwa kutupa hisia zao vijana na vilevile wakazi kutoka gatuzi hilo la Kisii kuhusiana na upweke miongoni mwa vijana. Tumeweza kusikiliza baadhi ya sababu na ni vipi tunafaa kukabiliana ama kukabili changamoto hiyo ili kuwa na maisha bora. Na mtazamaji, pia tunakushirikisha ukiwa pale nyumbani, nambari zetu za mawasiliano ziko wazi kabisa, tupigie simu studioni, na vilevile unaweza tutumia rafa fupi kupitia pale wenye WhatsApp na Nasoma jumbe zako kwenye WhatsApp na vilevile kwenye SMS 22047 tuweze kuyazungumza kwa pamoja, kwa sababu ukizungumza basi utakuwa umemsaidia yule ambaye anatatizika na kuwa na tatizo hili la upweke, na tumeweza kuliona limewaathiri vijana, na ndiposa tuko na wataalam studioni wataweza kujibu na vilevile kuweza kukushauri ni kipi hiki ambacho unafaa kukifanya ili kuepuka upweke ambao uko katika maisha ya wengi tu, haswa vijana. Na wadau mmesikiliza kutoka Kisii wanazungumza mtu atakuonaje, hilo ndo suala ambalo limejitokeza. Nikianza nawe Daktari Nelly, kuna ule uoga kwamba watanisema sana nikienda kufunguka kwa mtu fulani. Labda katika suala hilo tunafaa kukabili aje? Kwa sababu wanasema a problem solved, a problem shared is a problem half solved. Ndio.
Sisi sana sana ukiangalia katika wataalamu wa mambo ya mental health, one of the skills that we must learn is being a good listener and then confidentiality.
Ndio. Naam.
Tunatakikana tuwahakikishie kwamba wanapokuja kwetu kuzungumza na sisi,
Ndio.
sisi si watangazaji.
Ndio.
Kwa hivyo hatutaenda kutangaza mambo na hii inafaa kusink kabisa ili wapate hiyo confidence kwamba akija kuzungumza na mimi chochote ile inamlete kwangu, mimi nitaweza kuichukulia kwa makini na kuweza kumsaidia bila kuitangaza mahali popote.
Naam. Ndio. Naam.
Hiyo inaweza kuwapatia confidence. Another thing kwamba wakija wajue sisi kazi yetu sio kwa judge. We will not be judgmental in terms of ile mambo wanakuja kuzungumza na sisi. Tutawasikiza kwa sababu nia yetu ni kuwasaidia.
Naam.
Kwa hivyo akija asiogope kwamba atakuwa judged. Tukiwahakikishia hayo maneno, kwa sababu hayo ndio mambo inafanya wanaogopa. Nikienda watanionaje? Watanisema namna gani?
Wataniona mnyonge.
Kabisa, lakini hiyo sio kabisa.
Naam.
Tunaangalia mambo yao kwa macho ambayo ni tofauti sana.
Ndio.
Kwa hivyo tutawasikiza, hatutawajudge na pia hatutatangaza mambo yao.
Ndio.
Kwa hivyo waje wakiwa huru kuweza kuzungumza, kwa sababu lengo letu ni kuwasaidia ili tuweze kuwasaidia katika hii mambo ya upweke, waweze kupata namna ya kuhandle maisha yao.
Naam. Naam, shukran sana Daktari Nyamiobo. Tukizungumzia swala hili hili, yule dada kutoka Kisii amesema kwamba kuna swala la unyanyapaa, stigma katika jamii zetu, na nikisoma soma nilikuwa naona kwamba kuna zile zinaitwa childhood traumas. Labda tunafaa kuzikabili vipi? Kwa sababu hawa vijana utapata kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kupaa maishani na kuweza kufanya mambo makubwa, lakini kutokana na upweke ambao umejitokeza na umeletwa na sababu mbalimbali ambazo tutaziangalia, unapata kwamba ameanza kufifia na kudidimia. Labda hili suala la stigma miongoni mwa vijana na childhood traumas tufanyeje ili kuweza kuwasaidia vijana wetu?
Okay, asante.
Ndio.
Kwanza ni kuelewa kwamba unyanyapaa uko na kwamba hii stigma inaendelea, imekuwa na itakuwa, lakini kazi yetu kama wasaidizi wa watu wenye wako na shida za kiakili, kwanza kuwaeleza na kuwapatia awareness kwamba hizi shida za kiakili ni kama shida ingine yoyote.
Ndio. Ndio.
Ni ugonjwa ambao uko na tiba na ukienda daktari unaweza pata utibabu.
Ndio.
Dr. Nelly amesema vizuri kwamba wakija kwetu, kazi yetu si kuwapa hukumu. Kazi yetu si ya kuwaripoti kwa mapolisi kama wamefanya kitu yote ambayo inakaa ni kama ni ya kuhukumiwa.
Ndio.
Kazi yetu ni kuwapa usaidizi kwa sababu tunajua kilichowaleta ni shida ya kiakili na ina tibabu.
Ndio.
Wale ambao wamepitia shida za utotoni ambayo wanaita childhood traumas or adverse childhood experiences, tumeweza kuona kwamba hizi shida za kiutotoni huwa zinakuja mbeleni. Unapata kwamba hata watu 50% ya wale ambao wako na shida za kiakili saizi, ukiangalia vizuri, ukiangazia utoto wao, unapata either kulikuwa na shida ya kiakili ambayo haikushikwa wakati huo ama alipitia shida za kiutotoni. Na hizo ni muhimu kujua kwamba hata kama alikuwa mtoto ilifanya akadevelop akili yake kitofauti, na kwa sasa akiwa mtu mzima ndio ina contribute kwa hii shida yake ya kiakili.
Naam.
Na akija tunafaa kumpatia mawaidha ya kisaikolojia kutoka utotoni hadi alipofika wakati huu.
Naam, shukran sana kwa hilo. Nicholas Barasa kutoka eneo la Kitengela, habari za sasa na labda mchango wako ni upi katika kipindi hiki tukizungumzia upweke miongoni mwa vijana? Nicholas?
Yes. Nilikuwa nataka kusema ni
Uko? Naam.
unapata vijana wengi wamezaliwa na mama single
Ndio.
na wakiwa single hivyo
Ndio.
unapata kijana amezaliwa bila kujua baba yake.
Naam.
So hapo unapata kijana kuna hasira mingi kwa sababu amekosa ile ubaba ndani ya maisha yake yani. So nilikuwa nataka kuambia kina mama, in case amezaa mtoto, hata kama hata ajui baba yake, ampeleke ushago akakae na kina anko wake na kina guka yake, ile akuwe na baba karibu na yeye.
Naam. Naam.
Ni hayo tu, kwa sababu vijana wengi wako na hasira sana. Hata ukiwauliza kitu unapata hata vita
Naam.
ya so inabidi wamama wasikie haya maneno.
Naam, shukran sana Nicholas Barasa kutoka Kitengela kwa kauli yako na vilevile ushauri wako, na wadau umeweza kuyasikiliza. Labda Daktari Nyamiobo umeweza kumsikiliza, anasema kwamba kuna wale watoto wanalelewa na mama, labda kutokana na changamoto za hapa na pale, unapata mtoto wa kiume anakuwa akilelewa na mama, ikifika wakati fulani anaanza kuwa na ule upweke, na amesema kwamba kuna wale wajomba watangamane na wajomba, watamsaidia ile the father figure. Labda swala kama hilo ungependa kulitilia uzito au ungependa kushauri vipi?
Yeah, Nicholas, asante sana kwa kutupigia. Umesema jambo la muhimu sana.
Ndio.
Hizi ni shida zimekuja na kitu kinaitwa modernization. Hapo awali tulikuwa tunajua kwamba mtoto ni mtoto wa jamii, si mtoto wa familia.
Bila shaka.
Kwa hivyo jamii ni pila kubwa sana katika kuchunga mtoto. Uzuri ni kwamba wakati huu tumeona jamii zimekuja za aina tofauti. Kuna jamii ya kikanisa ama ya sehemu za kuabudu, kuna jamii za sehemu za kucheza mpira ama kucheza, kutangamana, kufanya vitu vingine. Kwa hivyo ukiweza kuhakikisha kwamba mtoto wa kiume ama mtoto wa kike ameweza kuona kwamba kuna jamii katika kumchunga na kupata kujua kwamba kuna watu wengine kwa maisha yake isipokuwa wewe kama mama yake ama wewe kama baba yake, kama familia inayoitwa nuclear family, hivyo ndio itasaidia kujenga familia ama kujenga communities zitakuwa na usaidizi wa kiakili kuendelea mbele.
Ndio. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo, kauli nzito kweli kwamba mtoto ni wa jamii, na lakini mambo siku hizi yameanza kubadilika. Daktari Nelly, nasikia mtu anasema mtoto ni wangu si wa jamii, na tumeona kwamba familia nyingi haswa za vijana ambao wanaibuka, unapata kwamba maisha yamekuwa ni ya watoto wao tu, unapata waendi ushago kwenda kusalimia wajomba. Kitambo najua nyinyi mkikua mlikuwa mnatumwa kwa shangazi, mnashinda huko baada ya kufunga shule kwa likizo, lakini siku hizi mambo yamebadilika. Labda katika hilo suala la jamii ambalo Daktari Nyamiobo amezungumzia, unadhani kwamba ni mwafaka kwa kizazi cha leo?
Nafikiri mimi ninaamini sana integration of yale mambo yalikuwa kitambo na ya kisasa, kwa sababu both tukiweza kuintegrate tunaweza kusaidia.
Na ya sasa.
Ukiangalia sana hii mambo ambayo tunaamini sasa kwamba mtoto ni wangu, tunawafungia katika manyumba, hakuna socialization. Ni mimi na watoto wangu, ikifika weekend tutaenda kanisani, tukimaliza niko na activities zangu na watoto wangu, hawashirikiani na wengine. Imeleta changamoto, lakini tukiweza kuwaruhusu kuishi maisha ambayo iko integrated, wana learn. Kuna mambo sana ya kujifunza kutoka katika familia tofauti with a lot of supervision kutoka kwa wazazi.
Ndio. Naam.
Kuna mambo ambayo pengine mimi siwezi kufundisha watoto wangu, lakini huenda ikawa akienda kwa rafiki ama kwa shangazi lake anaweza kujifunza mambo ambayo ni tofauti.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana.
Ni muhimu sana.
Yeah.
Shukran sana. Tupate simu nyingine kutoka Kayole. Julius, habari za sasa na labda mchango wako ni upi kuhusiana na mada hii, upweke miongoni mwa vijana? Julius?
Yeah.
Naam.
Chanzo kuu na
Tueleze.
Julius, ningeomba sana upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kuwa na mazungumzo mazuri, ili sauti zisije zikagongana.
Okay.
Naam, unaendelea, changia.
Chanzo kuu kwa vijana naona kukosa kazi.
Julius, hatukupati vizuri, ningeomba sana upunguze sauti ya runinga. Amedondoka kwenye line. Na mtazamaji, tunakushauri unapotupigia simu kutoa mchango wako, ni vizuri zaidi kuweza kupunguza sauti ya runinga, na ukifanya hivyo basi mazungumzo yatakuwa bila tashwishi yoyote. Hivyo basi tuendelee kuchangia, na nambari zetu za mawasiliano ziko kwenye kiwambo chako ambapo unatupigia simu, na vilevile tutumia rafa kwenye WhatsApp. Nambari pia iko kwenye kiwambo chako, tutakuwa tunasoma jumbe zako na vilevile mchango wako katika kipindi hiki. Sabrin, tumezungumzia maswala hapa na tumeona kwamba vijana hivi sasa hawazungumzi kwa sana, na tumeona kwamba hata nilipowasikiliza tukichukua hisia kutoka Kisii, utapata kwamba hatutaji wale washauri wa kisaikolojia, hatutaji wale ambao ni wataalamu wa afya ya akili. Labda mambo yetu tunayamalizia kwa miongoni mwetu kama vijana, na ndiposa unaona kuna ule ukosefu wa utaalamu wa kusaidia vijana katika kuepuka maswala ya upweke. Tukizungumzia swala hili la upweke, unatangamana na vijana kwa sana, labda ni kipi hiki kinasababisha zaidi vijana kuwa wapweke? Unapata kwamba mtu amejifungia tu kwa nyumba bila sababu. Ni kipi hiki kinachangia? Ama ni sherehe mfululizo labda?
Naweza sema
Ndio.
kitu ambacho kinachangia vijana kuwa wapweke zaidi ni lack of confidence. The youth hawana confidence in their parents, in their teachers, even the counselors, let's say like daktari hapa.
Wanaogopa kwenda
Vijana hawana confidence.
msiingie baridi, wako hapa tutapiga story, eh? Ndio.
Unapata vijana vile walisema they fear expressing themselves because most of the time unaambia mzazi hiki anakujudge ama unapata anakukashifu. Sasa unaona, anaona huyu daktari anatoshana na mzazi wangu, nikimwambia pia atanikashifu. Sasa inabidi hayo mambo ambayo hizo changamoto ambazo wanapitia watangamana na wazungumze miongoni mwao. Ingawa watapata usaidizi kwa wenzao, na saa zingine inakuwa vigumu wao kupata usaidizi kwa sababu unapata hao ni wenye rika moja, unapata ni vigumu sana kuwasaidia ya, kwa sababu hiyo changamoto inahitaji mtu ambaye ako very experienced, high experienced person.
Naam.
Unapata anaposhindwa kupata usaidizi inabidi ajifungie ama ajitenge, yeah.
Naam, asante sana. Wekesa, kuna hili swala ambalo linajitokeza katika jamii zetu haswa miongoni mwa vijana, kwa sababu tunafanya nao kazi na vilevile tunatangamana nao tukiwa shuleni, na tumeona kwamba vijana walio kati ya miaka 15 hadi 29 wako kwenye hatari zaidi ya kuwa wapweke.
Naam.
Ndio tumegusia maswala ya jamii zetu, haswa familia zetu, namna ambavyo wanataka watoto wakue. Mtoto wa kike labda katika jamii zingine atadekezwa kwa sana, katika jamii zingine utapata mtoto wa kiume anadhaminiwa sana, na akifika katika mazingira ya mijini haswa wakiwa shuleni, basi wanapata kwamba kuna hiyo integration ambao wataalamu wameyagusia hapa, unapata kwamba wanatatizika. Wewe kama kijana, naelewa fika wewe ni mwanafunzi, mnakabilije hii shughuli? Kwa sababu mmetoka maeneo mbalimbali, mmepatana chuoni, mnakabilije shughuli hii ama mambo haya ya upweke miongoni mwenu?
Kuna maybe kukabili mambo ya upweke shuleni kwetu, kuna hizi tuseme groups ambazo zinakubali watu kutangamana, kuinteract, alafu tunaona pia itawasaidia kusolve hiyo upweke kati ya vijana. Alafu maybe labda niko na swali kwa madaktari pia wenye walio hapa mbele yetu.
Watajibu. Wako hapa nasi.
Na kuna wale vijana maybe akiwa na upweke hataki kuongea, labda utakuwa unakutana naye unacheka naye mnapiga story, lakini sasa Hataki kujieleza, utajuaje huyu ako na ile upweke? Ndio si hatuna ile professionalism ya kusema ai, huyu mtu kulingana venye yako hayuko ako na upweke. Labda tunacheka naye, tunafanya naye kila kitu. But unajua sasa maybe tuseme mtu kama mimi nikiamua nikiwa na ile niamue kunyamaza hivyo, ukuja tunaweza piga gumzo, tuongee, tucheke, hata kama mchezo tutacheza. Lakini sasa maybe hilo swali labda sitapata ile the necessary solution yenye itahitajika.
Yeah.
Sasa wengine wenye tunajua maybe mtu utajua je ako na katika hali ile. Na mjo pia unajua like the act of kuongea na mtu na without judgmental, I think it's also a solution kwa hii kuwa na upweke pia.
Naam, shukran. Naam.
Na.
Shukran sana Wekesa. Madaktari mtajibu hilo, acha tusikilize Mutua anachokisema. Mutua, mnafanyaje?
No.
Wewe ni mwanafunzi au umeshapitia kwa mwanafunzi na hivi sasa ulikuwa umetaja kwamba kushiriki katika mikutano ya kama Bunge la Mwananchi, mikutano ya siasa siasa hivi, labda katika hayo mazingira kuna suluhu ya kudumu ambayo inapatikana hapo au ni wakati tu kuna hiyo mikutano na ni hivyo? Kwa sababu tumeona kwamba vijana wa Gen Z walijitokeza kimasomaso wakaandamana, na tukaona kwamba kuna mambo ambayo ndiyo yamebadilika na kuna kile ambacho kinafanyika kwa sasa katika kuandaa vijana hawa katika uchaguzi wa mwaka 2027. Unadhani hiyo ndo suluhu ya kudumu katika changamoto hizi za upweke miongoni mwa vijana?
Sitakubaliana na wewe 100% ya kwamba hili ni ya kwamba kule kutangamana katika ati bunge za mwananchi katika socials ni 100% nini cure to the loneliness in the Gen Zs.
Ndio. Ndio.
Ile ni just a temporary solution to that. Ni ile tu wakati wenye uko nao vijana wenzako hapo ndio akili inatulia, yale mawazo yanapotea.
Ndio.
Lakini pale ambapo mtatawanyika nyinyi wote, kila mtu aende kwake, mawazo yanaanza kurudi pale.
Kila mtu aende zake. Ndio.
Sasa pale ndio maybe washauri wanaweza tushauri ya kwamba ukaweze kuinvolve kitu kaa familia vile, pata uko na brother yako hapo ama sister yako mnaishi na yeye. So unapata bado pale mkitawanyika, bado pale kwa nyumba uko na mtu mnapiga story kidogo kidogo. Yeah.
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Wadau, kuna swali ambalo Wekesa ameuliza, swali nzito kweli kweli. Ukikaa hivi ukiangalia Joash hapa, unaweza sema kwamba kuna upweke au kunaendaje? Labda nianze naye Daktari Yamio, utajuaje?
Okay. Utahitaji kuweza kukua na yeye kwa muda mrefu ili ujue ako na upweke. Kumaanisha kwamba kama ni rafiki wa dhati ambaye mnatangamana naye kwa muda mrefu, utaweza kuanza kunotice kwamba labda kuna mabadiliko tofauti fulani kwa tabia, labda unapata ako na hasira kupindukia, ama unapata ameanza kujitenga kupindukia, ama anashinda akisema ni kama anakata tamaa na maisha, ama unapata kwamba unakuja kuangalia kwamba performance yake labda shuleni, labda kazini inaanza kudidimia.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio utaweza kujua kwamba hapa kuna mtu ako na shida ya kiakili anahitaji usaidizi. Na vile tumesema usaidizi unaweza patikana virahisi sana na matibabu unaweza pata virahisi, either kisaikolojia kuongelesha mtu, ama mwenye anahitaji madawa atapata madawa yanaweza msaidia.
Ndio.
Cha pili ni kwamba hawa watu wenye wako na huu upweke, ni muhimu kwamba uweze kujua kwamba wakati mwingine inaweza kuwa ni upweke umeleta shida za kiakili ama shida za kiakili imeleta upweke.
Ndio.
Ile shida which one is the chicken, which one is the egg. Na hapo sasa ndio wataalamu kama sisi tunahitaji kukuja mbele na kuweza kuongelesha na kuambia mkuje hospitalini tuongee na nyinyi ndio tujue ni nini kilikuja mbele ya kingine, ndio tuweze kupata suluhu ya lasting.
Ndio. Naam, shukran sana Dr. Nelly, katika hilo hilo tu.
Ni vile nilivyosema mwanzo kwamba lazima tujue signs na tuweze kuzisoma, kwa sababu ni rahisi sana kukaa na mtu na ukose kujua kwamba ako na shida.
Naam. Watu wanaweka siri.
Sana sana mtazungumza, mara nyingi watacheka na kuonyesha sura mzuri sana, lakini deep down inside mambo ni tofauti kabisa.
Ndio. Na mtacheka sana. Ehe. Ndio. Kuna ungua. Ndio.
Kwa hivyo kama vile daktari amesema, kuwa na mtu kwa muda, kila wakati unavomsoma unajua leo dalili gani niliona ambaye si ya kawaida, na those small cues ndio zinaweza kukusaidia kujua kwamba huyu kuna jambo limejificha mahali.
Ndio. Ndio.
Sasa utatafuta namna, na hapo ndio inahitaji mtu professional kuweza kujua kuwasaidia, kwa sababu ukiona anaficha pia, ili uweze kufika kwake aweze kukufafanulia mambo ambayo anapitia yanakuwa magumu sana.
Naam.
And that's why we direct them to professionals so that they can be able to be assisted.
Naam, shukran sana. Omondi kutoka Kisumu, habari za sasa, labda mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Hello.
Naam, habari za sasa.
Mzuri sana.
Labda mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Kwenye kipindi kwanza kabisa
Ndio.
wacha niseme kwamba okay, sielewi upweke kati ya upweke na tofauti kati ya upweke na mawazo.
Ndio.
Hiyo ndio loneliness, ndio loneliness, ni upweke.
Upweke ndo loneliness.
Sio?
Ndio.
Naam. Sasa kuna njia nyingi ambazo tunaweza tumia ili tusuluhishe hili jambo la upweke.
Naam.
Kwanza kabisa, jua vijana wanafaa wawe na tuseme hobby, unaona? Kile ambacho yani ukifanya unakuwa na furaha, unaona?
Ndio.
Kama vile swimming, kama vile hata kutazama televisheni ama movies, unaona kitu kama hicho.
Ndio.
Hata vile hata ukiwa nyumbani pia kuna shughuli mbalimbali, hata pale kulima pale, unaona? Sasa hizi zote ukifanya, huo upweke utaisha, unaona kitu kama hicho.
Naam.
Sasa mara nyingi sasa vijana siku hizi si kwa baya, wamekaa tu, unaona? Ndio maana wanaumia.
Naam.
Alafu ni vizuri pia kuongea na watu pia. Ukihisi kuna jambo fulani linakusumbua akili, basi unafaa ufanye nini? Unafaa uende kwa mtu fulani ambaye unamwamini, unaombea shida zako, alafu labda atakusaidia kusuluhisha.
Naam.
Asante.
Naam, shukran sana Omondi kutoka Kisumu kwa kauli zako nzito pia na ushauri kwa vijana kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, na mmeweza kumsikiliza. Nianze nawe Sabrina. Umesikiliza kijana mwenzako kutoka kule Kisumu, Omondi, anasema vijana hamjitumi sana, unapata kwamba mko idle, inakuwa changamoto. Labda katika swala hilo hilo ungependa kuwashauri vipi vijana?
Naweza sema upweke sio like it's not a matter of idleness or unaweza kuwa hata uko kazini lakini una upweke ndani yako.
Ndio.
Unaweza kuwa unafanya hili, unajituma, labda biashara, lakini ndani mwako una upweke. Na kutoa hii upweke, lazima utafute mtu unayemwamini vile alisema, mtu unayemwamini, then uzungumzie na yeye, then mjaribu kutafuta suluhisho.
Una feel uko lonely. Naam.
Yeah.
Shukran sana. Watu wazungumze. Mtazamaji, umeyasikiliza mwenyewe kwamba watu lazima wazungumze. Tafuta yule ambaye unamwamini kwa sana, mfunguka kwake, utakuwa umetatua hilo changamoto ambalo linakuathiri kwa njia moja au nyingine, na mwisho wa siku maisha yanakuwa vizuri. Wekesa, tumezungumzia mambo mengine ambayo yanajitokeza. Tumeona visababishi, tumeona kwamba kama mtu ana ajira basi atahisi kwamba mimi si wa kutosha katika hiyo jamii, labda sasa wacha nijitenge, nikae ndani, nikipata ajira ndo hivyo. Labda kuna hili swala lingine ambalo linajitokeza la mihadarati. Ningependa kusikiliza sauti yako Wekesa. Unadhani kwamba mihadarati imechangia vijana kuwa wapweke?
Naam, labda kulingana kwangu naona pia imechangia.
Ndio. Naam.
Ndio ukiona maybe mtu amekosa kitu cha kufanya, ako na ile upweke sana opt to kwenda kutumia mihadarati, labda aone at least I feel like, how can I say, akuwe recognized hivyo, ajitambue. Akiona akienda huko ni kama at least akili yake itatulia na arelax hivyo sasa.
Naam.
Sasa mihadarati pia naona imechangia.
Inachangia.
Imechangia.
Naam, shukran sana kwa hilo. Tuko tunasikiliza madaktari wanasemaje kuhusiana na mihadarati. Kuna wale wanasema ni reliever ya stress, mtatuambia nyinyi. Labda kaka Dan Mutua, tukizungumzia swala hilo hilo, mahusiano. Mahusiano ndo yametajwa pia kama changamoto kubwa ama kisababishi cha upweke.
Labda katika swala hilo hilo, nyinyi kama vijana mnalikabilije? Kwa sababu najua vijana wengi wako na kwenye mahusiano, na si mahusiano ya mtu mmoja, unapata mahusiano mengi tu. Mnakabilije hilo?
Vijana katika swala la mahusiano, siku hizi tunasema soko ni chafu, so usiweke mahusiano kwa roho.
Ndio.
Kwa kuwa ukiweka kwa roho, ukipata break up pale utaingia kwa ile loneliness, au utajitenga, utakuwa unaona ile jinsi ingine ni mbaya na utaendelea kuchukia ile jinsi ingine.
Ndio. Naam.
So ukiingia kwa mahusiano, be ready to lose that person. Usijiingize kwa mahusiano ukiwa umeweka matumaini yako yote katika ule mtu, kwa kuwa katika maisha haya chochote chaweza fanyika.
Ndio. Bila shaka napenda kwa sababu unajitayarisha kisaikolojia. Dr. Nelly, umesikiliza kuna hili swala la mihadarati, ningependa kusikiliza hisia zako. Asilimia kubwa hata ya watu wazima unasikia kwamba wanasema kwamba niko na stress kidogo, naenda pale napata moja mbili, nakuwa tipsy na maisha yanakuwa sawa, stress inaisha. Ni suluhu hilo?
Sio suluhu kabisa, Josh, kwa sababu ingekuwa suluhu, experience in the past ingeonyesha, lakini ukiangalia wanaingia katika ile mambo maybe one for the road itatoa ile stress, alafu inakuwa ni mazoea.
Ndio.
Kila wakati ninapokuwa na stress lazima niende nifanye hivyo.
Ndio.
Lakini baadaye iko na changamoto katika maisha, kwa sababu most of hizi vitu ambazo tunatumia pia zina hatari zake.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ukiangalia hatari ambayo itapatikana na ile short term kuondoa stress, ni vizuri tujiepushe kwa sababu iko na changamoto sana, kwa sababu once mtu amezoea inakuwa ni mazoea, alafu inahatarisha maisha yako.
Naam. Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari Joseph, hivi sasa tumezungumzia hili swala la mahusiano na tumeona vijana wengi tu, na kulingana na takwimu ukiangalia World Health Organization wanasema kwamba duniani kote watu takriban 700,000 wanafariki dunia kutokana na hii hali ya kujitia kitanzi. Na ukichunguza vizuri unapata kwamba ni mambo mengi ambayo yanasababisha mtu kujitia kitanzi. Mahusiano yako kwenye nafasi yake pale. Labda hili swala la mahusiano tukabili vipi kuhakikisha vijana wengi hawajiingizi katika hali ya upweke, na kwa sababu ukiona mtu ameanza kujitenga basi kuna hatari ambayo inakuja. Tufanyeje ili tuwaondoe hao vijana kwenye hali hii ya upweke hata kabla wafikie kujitia kitanzi?
Ila wazo ni la ukweli kwamba zaidi ya 700,000 ya watu wanaaga duniani kila mwaka kwa sababu ya kujiua.
Ndio.
Na hili ni namba kubwa sana kwa sababu unapata katika watu 100 zaidi ya mtu mmoja zaidi ya kifo 100, mtu mmoja amekufa kwa kujiua.
Ndio.
Na unapata kwamba zaidi ya 90% ya watu wanaoaga duniani kwa kufa kwa kujiua ni kwa sababu wako na ugonjwa wa kiakili ambao unaweza tibika. Kwa hivyo tutarudi bado kwa ile statement nilisema, hautajua ni gani ilikuwa chicken na ni gani ilikuwa egg. Kwa hivyo unapata uhusiano ni shida inampeleka katika ugonjwa alafu anajiua, ama anakuwa na shida ya kiakili, anakuwa na shida ya uhusiano alafu anakuwa na mgonjwa. Kwa hivyo haujui ni gani ilikuja kwanza, alikuwa mgonjwa kwanza alafu akashindwa kuhusiana na watu, ama alishindwa kuhusiana na watu na akakuwa mgonjwa. Lakini mwishowe hatimaye ni kwamba kuna ugonjwa ambao unaweza tibika, na ukitibika hatutaweza pata watu wenye wanakufa kwa kujiua.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Sabrin, tukizungumzia masuala haya ambayo tunayagusia hivi sasa kuhusiana na upweke, tumeona kwamba asilimia kubwa ya vijana wanaathirika, lakini kimya kimya. Tumeweza kusikiliza wataalamu wamesema kwamba vijana wajitokezi, jamii zetu pia imekuwa wanasema, vijana wengi wanasema toxic, toxic kabisa. Labda katika hilo swala la kujitambua na vile vile kuweza kupata ushauri miongoni mwenu, wewe unasaidia sana vijana katika kujijua na vile vile katika kushiriki masuala mbalimbali pale St. Paul's University. Mnafanyaje? Najua kuna cultural week, kuna mikutano mingi tu. Mnafanyaje? Mnazungumzia masuala peupe au Inakuwa changamoto pia wakati mko kwenye hao makundi.
Naam, tukiwa tunazungumziana kwenye makundi tofauti, kama ukiangalia kama shuleni kwetu katika chuo kuna peer counseling club. So in that peer counseling club we have peer students. Peer students kazi yao ni kuzungumzia wale wanafunzi ambao wana shida, lakini tuna mwanasaikolojia ambaye ni mwalimu. Sasa sisi peer students huwa tunajaribu kujadiliana na wale wanafunzi ambao wanapitia changamoto ya shida za kiakili na upweke.
Ndio.
Sasa ikifika labda mahali ambapo wewe pia student huwezi suluhisha, unaweza refer huyo mwanafunzi katika mwalimu ambaye ni mwanasaikolojia. Hivyo ndio tunasaidiana.
Naam.
Ya, alafu kuna hizo vikundi vingine. Kuna hizi za cultural week, kuna drama. Sasa unapata tunahimiza wanafunzi wa engage in activities. The moment you engage in activities, you will find friends whom you can confide in. Mwanafunzi mwenzako ambayo unaweza mwambia shida yako na mtafute suluhisho pamoja.
Naam. Naam.
Asante.
Shukran sana kwa kauli hiyo. Mtazamaji, tukimbie kwenye maeneo ya Nyahururu tumsikilize mwandishi wetu Laban Muhinda. Laban, vijana na wakazi wa eneo hilo wanasemaje kuhusiana na upweke miongoni mwa vijana, kwa sababu hili ndilo tatizo la sasa?
Naam, Onsare, vile vile ningependa tu kuhusisha baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Laikipia, tusikie wao wana hisia zipi kuhusiana na mjadala wa siku ya leo unaozungumzia maswala na upweke miongoni mwa vijana. Karibu tu ndani ya TV47, tukianza kwa majina, tueleze unahisi mambo gani huchangia upweke ama loneliness miongoni mwa vijana?
Okay, asanti sana kwa majina naitwa Felistas. Mi ni comrade Laikipia University and I'm also a student leader. Kuhusiana na upweke au loneliness kwa miongoni wa vijana, ningependa kusema kuwa loneliness inakuwa caused by maybe lack of jobs. Most youths hawana kazi huko nje. Unapata mtu amesoma, amemaliza, lakini opportunities haziko in this country of Kenya. And another thing we can say about financial constraints. Maybe someone is creative, amekaa kwake, you think of something, doing something, but you lack that finance of doing that. Another thing we can say about low self-esteem. Maybe you find a TikToker or a creative person ameenda kufanya TikTok kiasi, alafu anapost TikTok, unapata comments zina mhurt, unakuwa judged different by people. Then unapata that person mwenye ako na that low self-esteem ana judge that I'm not worth this place, na anaamua kujikalia tu bila kufanya kitu. That leads to loneliness. Yeah, thank you.
Umesema kuwa wewe ni mwanafunzi. Je, upweke uko miongoni mwa wanafunzi?
Yeah, kwa sasa kama time ya strike, wanafunzi wako very lonely juu hakuna masomo shuleni, watu wanakaa tu, they're huddling everywhere doing nothing. Yeah.
Asante. Na wewe bwana, ukianza kwa majina, tueleze unadhani kwa maoni yako upweke unaweza athiri afya ya akili ya kijana?
Ndiyo. Jambo la kwanza kabisa ningependa kujitambulisha kwa jina, naitwa John Hassan. Mimi ni former student leader hapa Laikipia University. Vile tu umesema, upweke ama loneliness inaleta changamoto katika akili ya binadamu. Ni binadamu wote, si mwanafunzi, si chief, si nani, ni kila mtu tu. Kwa sababu wakati mtu ako na loneliness, unajipata ameanza kupatwa na stress kwa sababu labda ametengwa na familia, ametengwa na jamii yake. Kwa hivyo pale unapatwa na stress, hiyo stress inakuwa inaleta depression. Hii depression ikijileta, mtu anaanza kutumia mihadarati, ambapo mihadarati wanafunzi, kila mtu akijihusisha na mihadarati, wakati mtu ako loneliness, atajipata pale ameingia kwenye mihadarati, na hiyo mihadarati inafanya nini? Unajitenga pia kabisa kutoka kwa familia. Kwa hivyo hiyo inafanya mtu anajiona yeye hana maisha tena. Kwa hivyo mimi naona ili tukaweze kusimamisha hizi changamoto ya loneliness, naomba serikali waweze kupatia vijana kazi, pia wakaweze kuangalia ni njia zipi ama mbinu zipi zenye zitaweza kufanya watu waache kuwa loneliness. Kwa sababu kama sasa hivi wanafunzi wa vyuo vikuu kwa sasa hivi najua wengi wao wako loneliness because number one, they lack food, the lecturers are on strike, and you know a comrade work on a budget.
Comrade siku hizi akikunywa breakfast ni mpaka supper. Kwa hivyo time sahi lecturers wako on strike, sahi almost 90% of the students are lonely. Because huyu mtu ameamka asubuhi, amekula, hana kitu ya kukula mchana. Kwa hivyo loneliness ni kitu mbaya na ni vizuri iangaliwe na serikali. Si ni kweli?
Asante.
Asante.
Naam, Onsare, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ama hisia ya baadhi ya vijana hususan wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Laikipia. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa katika chuo kikuu cha Laikipia huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran sana Laban Muhinda kutoka chuo cha Laikipia, chuo kikuu cha Laikipia, ukizungumza na baadhi ya vijana ambao wamegusia masuala ambayo yanawahusu na masuala ambayo ni muhimu zaidi, na ni vipi vijana wanafaa kujikwamua kutokana na janga hili la upweke miongoni mwao. Na nizungumze nanyi madaktari, kuna hili swala ambalo limezungumziwa kutoka pale Laikipia chuoni. Unapata kwamba kuna hili swala la kuinama. Vijana wanajua kuinama ni nini. Unakula asubuhi, utangoja hadi jioni, na ukosefu wa pesa za matumizi ambazo wanasema kwamba zinawatosha. Labda Daktari Joseph, tukizungumzia swala hili la madeni, kwa sababu najua hivi sasa kuna apps nyingi sana ambazo unapata kwamba zinapeana madeni hata bila kuzitaja, kwa sababu ni application za mikopo. Labda tukizungumzia swala hili la mikopo mingi kwa wakati, je, tufanyeje ili vijana wasije wakaingia kwenye ule msongo wa mawazo, waanze kuwa wapweke katika kukabili masuala haya ya madeni?
Yeah. Kwanza unajua up to 20% peke yake ya your health ni kwa sababu umekaa na daktari mkaongea.
Ndio.
Kumaanisha 80%, most of it ni kwa sababu umeenda nyumbani na kuna vitu inaitwa social determinants of health.
Ni yako. Ndio.
So labda the economy, labda ni jinsi unavyopata chakula cha kila siku, shida za kutokuwa na kazi ya kufanya, joblessness umeona.
Ndio.
Hizo ndio zinaitwa determinants, zinafanya kwamba mtu anakuwa na afya ama anakuwa na upungufu wa afya. Kwa hivyo na hii si kitu yenye mimi mwenyewe kama daktari nitashughulikia, ni kitu inahitaji the whole community, kutoka serikali hadi chini hadi mtu wa mwisho, kuona kama unaweza saidia kivipi, unaweza saidia kukuza jamii, kukuza economy. Labda unaweza patia mtu mmoja kazi, mtu mwingine apatie mtu mmoja kazi, serikali ipatie watu 10 kazi. Tukiendelea hivyo tutaweza kupata kwamba afya ya jamii itaendelea kupanda na ikuwe njema. Na wakati afya inakuwa njema, pia unapata the economy inaendelea kuwa njema.
Ndio.
So zinaenda kukula kwa each other, they feed off each other.
Naam. Naam, shukran sana. Dr. Nelly, tumeweza kuona hili swala pia, nataka uongezee hilo la vijana kuwa na madeni, na ndio kuna zile application unapata wamekopa kwa sana, lakini sasa ukopaji umekuja kati yetu sisi binadamu. Unapata kwa mfano Mutua anakopa kwa kaka Wekesa, na bado Mutua ataenda tena akope kwa Sabrina, na kutumia kama mfano. Tukizungumzia swala hili unapata kwamba mwisho wa siku utapata kwa mfano Mutua amejitenga ama Joash amejitenga kwa sababu amekopa sana kwa kila mtu. Labda katika kumanage, kwa sababu hili ni swala ambalo litakuja kuathiri mtu kisaikolojia, na daktari ambaye ni psychiatrist anajua kwamba iwapo utaweza kumudu mawazo yako namna ambayo inafaa, inakuwa ugonjwa. Ni wewe kama mwanasaikolojia, huyu kijana anafaa ajipange vipi katika kuhakikisha ajiingizi katika madeni ambayo yatafanya awe mpweke?
Daktari ametajia kidogo kwamba hii kama daktari pengine hakuna mahali ataweza kuhusika. Ningependa kusema mambo mengi especially kuhusu mambo ya madeni ni mtu binafsi, ni self control.
Ndio.
Utosheke na ile kidogo ambayo unapata.
Kidogo. Ndio.
Ukiweza kutosheka na kuweza najaribu kutafuta the best word to use, but utosheke na ujipange na ile yako kidogo, kwa sababu ni tamaa. Wakati nyingi tukiangalia ni tamaa inafanya tunafika katika hicho kiwango, na sio katika ujana tu.
Naam.
Utakapoanza ukiwa kijana, hata mtu akiendelea kuwa mzee, hii inakuwa ni kama ugonjwa.
Ambao ni ngumu sana kujitoa hapo.
Kwa.
Kwa hivyo ni vizuri wakati unapoanza kuona nilikopa, siwezi kulipa, naenda kukopa ingine, sasa anza kulegeza steps, uanze kuangalia nyuma, ni kwa sababu gani unakopa haya madeni yote ambayo unakopa, inakusaidia kivipi?
Ndio.
Na pia uangalie wakati uko katika hii hali, inakusaidia kwa njia gani, inaathiri maisha yako, haikusaidii. Kwa hivyo uanze kurudisha steps zako nyuma na kutafuta hata msaada. In fact, kisaikolojia watu kama hawa wanahitaji msaada, na ni vizuri ujue unahitaji msaada ili uweze kuenda kutafuta huu msaada, uweze kusaidiwa kujua vile unaweza kujicontrol kuhusika, kwa sababu hata ukipatiwa kazi kama huja
Kule kutosheka.
tosheka na ile ulionayo, itakuwa bado ni shida tu, Joash.
Ndio.
Kwa hivyo lazima afike katika ile kiwango ambapo anaweza kujicontrol.
Naam. Shukran sana Daktari Joseph, tumezungumzia swala hilo kwa sana na naelewa fika wewe ni mshauri na unashauri wafanyakazi haswa in the corporate status, na tukizungumzia swala kama hili wafanyakazi, unapata kwamba unajihisi wewe ni mpweke, labda ni sababu zipi labda zinachangia mfanyakazi kuwa mpweke, na ni vipi tunafaa kuboresha ule utangamano kazini kwa faida ya wale ambao wanafanya kazi?
Ndio, kwa kweli wafanyikazi pia wanapitia changamoto zao hadi ikafika wakati serikali yenyewe ilikuja na mental health in the workplace policy ambayo ilizinduliwa mwaka uliopita ama ile mwaka mwingine, na ni kwamba ni kuhamasisha wafanyikazi wote na wale employers wote waweze kuangalia hii policy ambayo iligunduliwa na serikali, wanaweza fanya vipi kuigundua pia itumike katika sehemu zao za kazini, kwa sababu inasaidia kupunguza unyanyapaa kuanzia hapo, stigma, inasaidia kupata wale ambao wako na shida, kwa sababu unapata karibu 30% ya muda wako wakati uko hai uko kazini, unafanya kazi masaa 8 kwa siku.
Ndio. Ndio.
So hapo ndio pia watu wa kazini watakuja kuona kwamba huyu enyewe ako na upweke ama huyu ako na shida za kiakili, maybe performance yake imeshuka kidogo, anafaa kuhitaji kupata usaidizi.
Ndio.
Na utapata sana sana ukirudi nyumbani unarudi unakaa huko masaa 2, lisaa moja umelala, unaamka tena umerudi kazini.
Ndio.
Kwa hivyo the workplace ndio mahali pa kuzingatia sana, na pia hata serikali yenyewe ilitueleza kwamba tujizingatie hapo, tuweze kupata watu ambao wako na shida hapo. Na uzuri ni kwamba siku hizi kuna sehemu za kazi ambao waajiri ambao wameamua watasaidia wenzao kwa kuwapatia health insurance yenye inaleta kwa hospitalini kwa shida za kiakili, na pia kutafuta watu wanaitwa mental health advocates huko wenye wanafanya kazi hapo wanaweza kujua kusaidia watu hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunafanya mikakati, tunaelekea hapo, hatujafika, lakini najua kwamba tumekuwa tukifanya kazi.
Naam. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Mtazamaji unayasikiliza mwenyewe, na kuna taarifa ambayo tulifanya leo leo kuhusiana na burnout. Ukiwa kazini unafanya kazi mfululizo, mwisho wa siku unaathirika na unapata kwamba ile productivity yako imeenda chini, na ndo maswala ambayo mtazamaji tunayazungumzia, kwa sababu wanaofanya kazi kwa asilimia kubwa ni vijana, na ikumbuke kwamba kulingana na takwimu kutoka kwa shirika la kufanya takwimu humu nchini, unapata kwamba asilimia kubwa ambayo ni 75 ni vijana. Na tukizungumzia masuala haya ni masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Sema nasi, tupigie simu hapa studioni, na vile vile tutumie arafa fupi kupitia akaunti yetu ya WhatsApp. Nambari ziko kwenye kiwambo chako, tueleze kisa chako, na labda iwapo ulikuwa mpweke ulijikwamua vipi kutokana na hali hiyo, ili tuweze kumsaidia mtazamaji wetu ambaye yuko maeneo mbalimbali akifuatilia kipindi hiki. Tuzidi na mazungumzo hapa studioni. Niko naye Daktari Joseph Nyamioba ambaye ni mtaalamu wa afya akili kutoka Chiromo Hospital Group. Niko naye Daktari Nelly Otieno ambaye ni mwanasaikolojia kutoka Restore and Renew Wellness Group. Niko naye Sabrine Amboka kunradhi, mshauri na vilevile mwanafunzi kutoka St. Paul's University. Vilevile niko naye Lamek Wekesa, ni mwanafunzi kutoka the University of Nairobi UON, na vilevile niko naye Daniel Mutua ambaye ni kiongozi wa vijana. Yote haya tukiyazungumzia ili tukuweke sawa na vilevile kukushauri ili ujijue na uwe na ujasiri wa kutojifungia ndani au kujitenga na wengine, kwa sababu ni janga hilo kulingana na WHO na vilevile Wizara ya Afya humu nchini. Bwana Wekesa, tumezungumzia mambo mengi na vilevile tumeona kwamba vijana wengi wanaathirika katika swala hili na tumeweza kuyagusia yote kwa pamoja.
Naam.
Labda tukiangazia hili swala la kutangamana vyuoni, naelewa fika nyinyi ni vijana ambao mko kwenye vyuo na masomo yanajipa kwa sasa, mnajituma katika kusoma. Labda kusoma yale ambayo mnayasoma shuleni yanasaidia katika kukabili saikolojia zenu
Naam, labda kwa kiwango tuseme kama asilimia kiwango fulani kinachangia kusaidia pia, lakini kwa kiwango kingine ni personal effort ya mtu mwenyewe.
kiwango fulani? Ndio.
Ndio ukiona maybe there are some units, maybe utaona wanasoma maybe psychology, something of sort. So ndo ukiona mtu akisoma hivyo sasa at least atakuwa na ile knowledge venye atakuwa na jihandle na kusaidia na wenzake kukabili the loneliness. Lakini sasa kuna wale maybe wenye hawatasoma maybe hiyo unit, same for example the psychology one. Sasa unaona kama hawa watakuwa na ile changamoto kidogo ya ku deal na the situation like this one. Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Mutua, kuna hili swala ambalo limejitokeza kwamba vijana wengi tu wanajiua kwa kujitia kitanzi, na ni mambo ambayo tumeyaona, tumeyaripoti katika swala hili hili. Unadhani kwamba uhamasishaji wa kutosha umetolewa na serikali kukabili visa hivi?
Kuhusu uhamasishaji wa kuhusu kujinyonga na mawazo.
Kukabili haswa. Hatuhamasishi watu wajinyonge, tunahamasisha tukabili.
Na serikali naona ya kwamba haijaweka ile 100% resources to do the sensitization to the youth and to even the older generation, kwa kuwa hata kujinyonga pia inatokea katika hizi age brackets zingine.
Ndio.
So serikali inatakikana ikaweze kama ni kuimplement hiyo work mental health awareness, wakaweze kumake sure kila kampuni imeimplement hiyo, kwa kuwa kuna kampuni zingine huku hazifuatangi sheria za serikali.
Ndio.
Pia serikali ikaweze pia kutumia hizi vyombo vya habari wakaweze kufanya ile continuous awareness ya kuhamasisha vijana kuhusu upweke, kuhusu mahusiano na kuhusu vitu mingi, vitu ambavyo vinaendelea katika nchi yetu. Pia serikali ikaweze kuwasikiza vijana kwa kuwa vijana wamechoka, kila wakati wakiongea wasikizwi. So kama venye tunashuhudia sahii, vijana wa Gen Z wamejitenga kando from the other age brackets so that they can deal with their own issues as Gen Zs. Ndio maana sahii wanasema hawataki the older generation, the politicians, so wamejitenga kando. Na hii ilisababishwa kwa kuwa serikali haikusikiza yale waliosema. So serikali ikaweze kusikiza vijana ndio wakaweze kukatiza upweke huu. Naam, asante.
Asante sana kwa hilo. Daktari Joseph, huu ni ugonjwa tunaozungumzia, na iwapo mtu ni mgonjwa basi anafika katika kituo cha afya ili kupata ushauri. Ningependa kusikiliza utaalamu wako katika matibabu. Mtu anafaa kuanza kupata matibabu akiwa kiwango kipi? Kwa sababu najua kuna ushauri pia ni matibabu. Labda yale matibabu sasa unaambiwa sasa leo anza kutumia hivi vidonge, inafikaje hapo?
Sasa ukifika hospitalini unapata kuna mwanasaikolojia na kuna daktari hapo ambao watafanya kitu kinaitwa assessments.
Naam. Kazi kwa pamoja.
Wataweza kujua kwamba huyu amekuja na shida ya akili ambayo imefika upande ambao utahitaji madawa.
Ndio.
Kwa hivyo ni kazi ya daktari kutumia clinical skills and assessments na mwanasaikolojia pia kusaidia kujua kwamba, lakini pia cha muhimu ni kujua kwamba the Mental Health Act ambayo ilikuwa amended 2022 inajulisha kwamba kila Mkenya ako na haki ya kupata matibabu ya kiakili, na namba pili kwamba huyo Mkenya ako na haki ya kuhusika katika kutengeneza treatment plan.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kama daktari siwezi kuja nimlazimishie mtu dawa.
Ndio.
Ni kwamba tuna Tunawasiliana na tunajadiliana mimi na mgonjwa mwenyewe na mwanasaikolojia mwenyewe, ndio tuweze kujua ni ipi ambayo itaweza msaidia kulingana na vile matakwa yake yako.
Ndio. Ndio.
Ndio
Naam, shukran sana. Daktari Nelly, naelewa fika unakofanya kazi pale Restore and Renew Wellness Group, labda tukifanya tu sample, labda vijana wanakuja au kuna wale ambao wazazi wanawaleta, nani wanakuja kwa sana?
Sana ni wale wanaletwa na wazazi.
Naam.
Lakini sasa kuanzia kama mwaka jana tumeona pia vijana ambao wanaanza kuja.
Ndio.
Mwanzo wanakuja wakiwa na woga. Wanataka wahakikishie kwamba ile ambayo wamekuja kuzungumza nao haitafika kwa wazazi.
Aha.
Lakini wengi bado wanaletwa na wazazi na wanafuatiliwa, kwa sababu ukiwaachilia pia utaona ameanza progress alafu katikati wanapotea.
Naam. Ndio.
Lakini wale wamejilete wenyewe wana follow through.
Naam, asante. Daktari Joseph, pia unajua unafanya kazi katika kituo cha afya ambacho pia kinatilia maanani masuala ya afya ya akili. Labda vijana wanakuja au wazee ndo kwa sana?
jinsi Dr. Nelly amesema ni ukweli. Kupitia miaka imekuwa ikikuja vikisonga, vijana wanajileta wenyewe sana, kumaanisha wanajua kwanza, especially hiyo generation ya Gen Z wako na ile inaitwa insight, kujua kwamba mimi niko na shida, nahitaji usaidizi.
Ndio.
Wanakuja wenyewe, na uzuri wa kuja wenyewe ni kwamba number one, wanaweza kufollow through virahisi kwa sababu hawajalazimishiwa kuja. Nambari ya pili ni kwamba wao wenyewe wanakuja, ukija kama unajisikia huko hali nzuri, ni kumaanisha hali yako haijafika mbaya sana, kwa sababu wale wenye wanakuja wakiwa hali mbaya sana, akili yenyewe imekuwa shida mpaka hawawezi jua kwamba ni wagonjwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa na mild to moderate symptoms ni rahisi sana kujua yenyewe usingizi wangu hujakuwa nzuri for the past 2 weeks, wacha naye nikaone daktari aniambie.
Ndio.
Kwa hivyo of late tumeona wanajileta sana, na ni a good sign kwamba tunaelekea katika njia nzuri.
Njia nzuri. Asante. Wekesa, tunapozungumzia swala hili la uhamasishaji, tumemsikiliza Mutua pia amezungumzia swala hilo hilo. Najua siku hizi wanasema lugha ya vijana imekuwa lugha tofauti. Labda nyinyi kama vijana, lugha yenu ni ipi ili tuwaelewe katika mnatakaje katika hili swala la uhamasishaji kama vijana ili muweze kusikika?
Naam, labda kuongezea kwenye wamesema yote, ni tukija kujaribu maybe kwa consult, let it remain just between, kama ni mimi na daktari hapa, ikuwe between the two of us.
Huo ndo uoga ambao upo eh?
Bado kuna ile uoga hapa na pale juu unaweza naogopa ni kama nikimwambia hivi ataenda kumwambia maybe mzazi ama mtu mwingine yule, ama maybe amwambie rafiki yake.
Ndio.
So ndo unaona kijaribu maybe kuwa na ile privacy sasa pia. Alafu pia kama wazazi tungeomba pia waweze kutuelewa na jamii kwa ujumla pia. Juu kwa hii upweke pia maybe kijaribu kuwa out my the situation ama hali yangu aweze kuichukulia in a positive way, alafu maybe watanirekebisha mahali ambapo hatutakuwa tumeelewana nao.
Ndio.
Naam, sasa ni maybe tuweze kuwa na ile interactive session pia moja kwa moja pia.
Naam,
Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Sabrina, tukizungumzia swala hili hili, lugha ya vijana wanasema it's a complex language ambayo inatumika siku hizi. Unapata kuna wanatumia lugha ambayo iko coded sana. Kuna sheng siku hizi unapata kwamba inatumika sana miongoni mwa vijana, hata huku tunakofanya kazi, wakati mwingine unakaa hivi unajiuliza hiki kile ambacho kimesemwa ni kipi hiki? Hata unaanza kujiuliza labda nimetusiwa au kunaendaje. Nyinyi kama vijana, tunapozungumzia swala hili la upweke, mnafanyaje ama mungetakaje ili muweze kueleweka miongoni mwenu na vile vile katika jamii?
Naam, naweza sema sisi kama vijana tunataka jamii tuelewe. We want the community to move closer to the youth. Mzazi asongee karibu na mtoto wake, hata kama maybe ni adult.
Na mtoto wake? Ndio.
When we are adults, parents tend to move away from us. So we need parents to move closer to us and listen to us without condemning us, despite of what we have done.
Naam.
Yeah, they just need to understand us and Just show us direction in a soft and the right way instead of shouting or other things.
Naam. Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari Nelly Otieno, hili swala pia limejitokeza kwa sababu hivi sasa naelewa kuna wale wataalam wanasema kwamba kunafaa kuwa na sera, policies ambazo zinasaidia hao vijana kuzungumza na vile vile kueleweka, kwa sababu tumeripoti unapata kwamba kijana wa Gen Z kati ya miaka 18 hadi 20 unapata kwamba akiwa kazini akiambiwa na mdosi labda umefanya makosa hapa, kesho utapata kwamba asha resign na ameenda zake. Tutaishi aje na kizazi hiki cha Gen Z ili tuwaelewe wasije wakawa wapweke? Kwa sababu naelewa fika iwapo utajiuzulu ama utaresign kutoka kazi na huna pa kwenda, basi huenda upweke ukakuandama. Tufanyeje ili tuweze kuhakikisha ndio vijana hawa wanakubalika kazini, wanafanya kazi yao na waeleweke, hivi ndivyo wanafanya kazi kwenda mbele?
Asante sana Josh. Nafikiri ni swala ambalo ni muhimu sana wakati ambapo tunapoishi.
Ndio.
Ni vizuri tuelewe kwamba wakati tunapozungumza communication, there must be listening and also talking. And we must both do the same.
Ndio.
So from both ends, whether from the Gen Z, the younger generation, the employers, the workers, and everybody, we need to listen to each other, hear them out, and they also need to listen and hear also their bosses. So communication, it has to be both ways. Na wawe patient.
Ndio.
Kwa sababu one of the things ambayo inafanya tunafika mahali pale, tuna realize one group haiko very patient. Sasa lack of that patience inaleta hii shida.
Ndio.
While maybe kama wangekuwa patient kidogo kusikiza kwa nini wanaambiwa vile wanaambiwa, ingewasaidia even to make a better judgment, because we know they have something that maybe we don't have. They also should understand, this generation should also understand that the older generation has something that maybe they also don't have. Kwa hivyo ni kuelewana, kwa a little bit patient with each other, kwa sababu kukimbia kila wakati, and like you said, sometimes when they come and they share with us their experience, walisikiza tu kidogo na akaacha kazi, ambapo pengine angesikiza kidogo zaidi angepata nafasi ya kuweza kujidefend na hangeacha hiyo kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo kuwa patient is a virtue na itaweza kusaidia sana.
Ndio.
Na wakifanya hivyo huenda ikawa itasaidia.
Naam, shukran sana Daktari Joseph. Alivyosema Sabrina, don't condemn us. Na ukisikiliza vijana wengi watakwambia usinishautie, alright? Ni kama wanajua kwamba okay, kizazi hiki wanasema kwamba they know their rights, they are vocal and they are straightforward. Tukizungumzia hali hiyo, na naelewa pia kuna ile generational gap, labda katika workplaces tufanyeje ili kuhakikisha kuna hiyo integration between this other generation and this other generation? Tufanyeje?
Ni ku echo kenye Dr. Nelly amesema kwamba watu wanafaa kwanza tuelewane kwamba kuna tofauti ya hizi vizazi.
Ndio.
Hiki kizazi cha Gen Z wanataka kuelezwa ni nini, kwa nini mnasema kenye mnasema. Si kama vizazi vya kitambo wenye ukiambiwa fanya hivi hautauliza swali, unafuata tu.
Millennials. Unafuata tu. Ndio.
Kwa hivyo hiki kizazi ni muhimu tuelewe kwamba hivyo ndivyo walivyo, na si ati ni kitu kibaya ama ni kitu kizuri, ni jinsi walivyo.
Naam.
Na tukijua hivyo ni kwamba kila wakati mnafanya open communication ni kwamba unawaeleza kwamba tunafanya hivi kwa sababu ya hivi. Ndio wao wakueleze kwamba hatutaki kufanya hivi kwa sababu tunafikiria hivi itakuwa rahisi na itakuwa na matunda.
Ndio.
Na wewe umueleze kwa sababu niko na tajriba ama niko na the experience, nitaweza kujua kwamba hiki hakitafanya.
Experience.
Kwa hivyo ni open communication back and forth kutoka mwanzo. Usingoje kwamba shida zifanyike ndio sasa mwanze kusema hakuna communication.
Naam.
Ni kutoka mwanzo wakati mnaanza kufanya kazi pamoja.
Bila shaka. Naam, shukran sana. Niwape dakika moja moja nyinyi wote tukamilishe na kauli zenu. Nianze naye Mutua, kauli yako ni ipi ama ujumbe wako ni upi kwa vijana wenzako?
Vijana wenzangu na wasalimu jioni ya leo, na wahamasisha mkaweze kumake sure hamna mawazo iko chini, Let's interact, tuweze tukatangamane pamoja, let's attend those meetings, usikae pale, usijinyonge.
Mchana.
We need you 2027, bado tunakutaka. So let's be our brothers keeper, let's make sure that tujapoteza mwenzetu. Then to my Pipeline residents, nawaambia kwamba MCA wenyu ako hapa 2027. Tunaweka Gen Z hapo. Tumechoka kukuwa patient. We have been patient for all those years na tumeona vitu ambavyo vimetendeka katika constituency yetu, na 2027 jibu ni Gen Z.
Naam.
So Nairobi yote ni Gen Z. Asanteni.
Naam, shukran. Shukran sana, umenitangulia kauli, ningekuuliza kwani wewe mwanasiasa, lakini ujumbe mzuri kwa vijana wasijinyonge bwana. Wekesa, labda hivi sasa ndio tumeona vijana wengi tu wamejitosa katika utumiaji wa mihadarati, labda kwa sababu tu daktari wametuambia hapa kwamba hilo swala linaathiri afya zetu. Labda ushauri wako ni upi kwa vijana?
Mimi kitu ningependa kuambia vijana wenzangu, hili swala la mihadarati naomba tujitenge nayo, juu itatusaidia labda kwa hiyo muda, kwa hiyo masaa unatumia peke yake, na ukitoka hapo bado unarudi kwa ile hali uliyokuwa nayo.
Ndio. Naam.
Sasa ni kitu naweza kuambia tutafute ushauri kwa wale maprofessionalism wetu, madaktari na mahospitali, ili upate the permanent solution. Na pia madaktari labda pia wakuja tutafute sisi pia. Juu unaweza enda maybe mahali unaenda kwa kuta labda ni mbali, sasa pia at least they make that effort ya kutafuta pia sisi.
Kwa uhamasishaji, eh?
Alafu pia friends, let's keep checking up on each other pia. Naam.
Asante sana kwa kauli hiyo. Tujuliane hali. Kama hujamwona mwenzako shuleni, muulize uko wapi baba, si ndio?
Naam. Naam.
Naam, shukran. Sabrina, kauli yako ya mwisho, ushauri wako ni upi kwa vijana, jinsia ya kike, jinsia ya kiume? Mahusiano siku hizi yamekuwa tanda belua. Tusaidiane vipi katika kusonga mbele na maisha, tusije tukakuwa wapweke?
Na vijana wote Kenya na vijana wenzangu pale St. Paul's University, ningependa kuwashauri kuwa tusikate tamaa. Kuna watu bado wanatujali, kuna madaktari, kuna wazazi miongoni mwetu. Tunapopata changamoto tusiogope, tuwasongelee ili tukuwe na mazungumzo ili tutatue hii shida ya upweke.
Naam. Naam.
Na pia katika hii issue ya unemployment tujikaze, tufanye lile lolote litakapokuja. Hata kama we ni mwanafunzi, tafuta kitu ambacho unaweza fanya ikuletee pesa, hata kama ni kidogo, uweze kujikimu. Tujikaze, tusikate tamaa. Asanteni.
Asante, shukran sana kwa kauli hiyo. Tusichoke, tusikate tamaa. Daktari Joseph, kauli yako ya mwisho na ushauri kwa Wakenya.
Okay, kwa vijana, kauli langu ni kwamba shida la upweke linaweza kuwa ni kwamba ni ashirio la ugonjwa wa kiakili.
Ndio.
Kwa hivyo msiwe na uoga, msifikirie kwamba unyanyapaa ama stigma isiyopeleke mbali kutokana na kuja kutafuta usaidizi. Tembelea mitandao za kijamii za hospitali yetu Chiromo Hospital Group ama website yetu, pata usaidizi hapo, kuja tembelee sisi kwa clinic zetu uweze kutuona, tutaweza wasaidia katika hili janga la upweke na mashida za kiakili.
Naam, shukran sana.
Asante.
Daktari Nelly, kauli yako ya mwisho kwa vijana na hata kwa wazazi pia, tusaidiaje vijana wetu?
Yeah, ni kwamba it's okay, it's normal to feel lonely. What is not normal is to seek for help. Kwa hivyo wakati unapoona uko na hali ya upweke, tafadhali tafuta msaada. Vile daktari amesema kule unaweza kumpata. Sisi pia tuko pale Restore and Renew Wellness Group, tuko katika Ngong Road. Pale utatupata.
Ndio.
Ukienda kwa website yetu ama nambari yetu ya simu, unaweza kutupigia simu alafu ukaja kule. Na pia kwa wazazi tunawaambia kwamba ni vizuri kutafuta role models kwa vijana ambao wanaweza kuzungumza changamoto yao in a healthy way so that waweze kujifunza kwamba sio wao peke yao, kuna watu especially katika ngazi za juu ambao wanapitia mambo ambao wao pia wanapitia.
Naam. Ndio.
Na siku hizi ukiangalia katika social media watu wamekuwa very open, wanazungumza mambo yao. Kwa hivyo ukipata role model ambaye ako na hali ambayo yule ako nayo, msaidie ili aweze Kufuatilia anaweza kusaidiwa.
Naam.
Na zaidi watafute watu wa kuzungumza nao, professionals ambao wanaweza kuwasaidia na sio kuwapotosha.
Naam. Shukran sana. Mtazamaji, hao ndo wamekuwa wageni wetu. Tumekuwa naye Daktari Nelly Otieno hapa, ni mwanasaikolojia kutoka Restore and Renew Wellness Group. Tumekuwa naye Daktari Joseph Nyamiobo ambaye ni mtaalamu wa afya ya akili kutoka Chiromo Hospital Group. Vilevile tumekuwa naye Daniel Mutua, kiongozi wa vijana. Anasema kwamba hivi sasa pale Pipeline anataka kuwania kiti cha uwakilishi wadi. Kila laheri kaka, ndo kujituma vijana. Na vilevile tumekuwa naye Lamek Wekesa, mwanafunzi wa UON, na shukran sana pia kwa kufika. Vilevile mtazamaji, tumekuwa naye Sabrina Amboka ambaye ni mshauri mwanafunzi kutoka St. Paul's University. Mtazamaji, wageni wetu ndo hao, wameyazungumza mengi mengi zaidi. Tutakuwa tunayapakua katika mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook TV47 Kenya, na vilevile unaingia pale kwenye akaunti yetu ya X TV47 Digital, na vilevile video hii tutakuwa tumeipakua katika akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya, ambapo utakuwa unafuatilia na vilevile kujifahamisha mengi tu kutoka kwa wataalamu wetu na vilevile wageni wetu siku ya leo. Na umeweza kuyasikiliza yote siku zote tukiangazia darubini ya afya. Iwapo basi afya yako ya akili iko shwari kabisa, basi utayatekeleza yale majukumu yako kwa njia ambayo inafaa zaidi. Usije ukasubiri kuteseka. Ni vizuri kuongea, na vilevile iwapo umekuwa ni ugonjwa sasa, itabidi utembelee kituo cha afya na uzungumze na wataalam ambao wako na ule utaalam wa kuweza kukushauri na vilevile kuhakikisha unapata matibabu kwa wakati na usukume gurudumu la maisha bila tashwishi yoyote. Kufikia hapo natamatisha awamu hii saa 7 juu ya alama. Mtazamaji, nitakuwa narejea na taarifa kutoka kaunti mbalimbali. Endelea kuwa nasi.